Fanya ufunguzi wa kanisa letu na tumealika wageni mbalimbali, lakini pia tutakuwa na maaskofu hapa na wachungaji watakaoweza kufika. Tutakuwa na watu kadha wa kadha kutoka mikoa mbalimbali, lakini nimeagiza maaskofu wetu waje hapa ili waweze kufanya uzinduzi wa kanisa letu pamoja nasi mahali hapa. Tunamshukuru Bwana ambaye ametupa neema hiyo ya kufikia hatua hii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwako ambaye ni mgeni kuhudhuria ibada zetu mara yako ya kwanza, tunakukaribisha sana. Tunaye Ezrom, hebu simama kidogo Ezrom, mtumishi wa Mungu huyo. Amekuwa mwenyeji wetu, ndiye amesababisha sisi tukaweko hapa. Hebu Ezrom wageukie bwana, wapungie mkono, wanakuona kichogo tu hawajaona. Sasa asante sana. Asante sana. Tuketi. Amekuwa mwenyeji wetu wa kutupigania mahali hapa mpaka tukawekwa hapa, na ile eneo lilikuwa la kwake by the time, lakini akaliachia kwa mauziano ili tuweze kuwekwa hapa, na leo ameona si vibaya naye akaungana na sisi, na nafikiri utakuwa mwanzo wake wa kuwekwa hapa siku zote. No. Ezrom, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha sana. Hii ni Kanaani Bible Church. Karibu sana ili uanze hatua nyingine tena pamoja nasi, usituache. Amen. Kumbuka wakati wa semina, wakati wa ufunguzi, itakuwa ni ibada maalum ya maombezi. Nataka muone Yesu akifanya kazi, mlete wagonjwa walioshindikana mahospitalini, wameshindikana kwenye maji na mafuta, Yesu atasimama hapa. Hatuna maji, hatuna mafuta, lakini tunapolitaja jina la Yesu watu wanafunguliwa. Kwa hiyo itakuwa ni muda wako maalum. Kama una ndugu yako na jamaa yako na mtu unayemfahamu, unanisikia kwa YouTube, kuna mtu ambaye unamjua, tumeni picha zenu. Yesu anaweza mambo yote. Usikose kualika wageni, mtaarifu jirani yako, mtaarifu mwingine aweko mahali hapa. Mbali na neno, lakini mtu anaweza akiwa mzima anasema sina haja maombezi, mimi sikufuata maombezi, nimefuata neno. Ule ni uchanga tu na utoto kiroho, lakini ukiwa na shida ndio utajua faida ya kuombewa ni nini. Yesu aliyesema ombeaneni ninyi kwa ninyi alikuwa na hekima zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Amen. Anasema mtu akiwa akipata na mabaya aombe, kishindikana waite wazee wa kanisa. Huyo alikuwa na busara zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Kama hujapatwa na shida huwezi kuelewa vizuri, unaweza ukapiga kifua, lakini wakikuburoga siku moja ukaendesha mfululizo, magoti yakagongana, ukawa uoni nuru ofisini, macho yako yamefumba, ukiwa umelala unaona majini tu usiku na jini mahaba, ndio utajua sasa nikaombewe kweli, tunatakiwa tuombewe. Ujinga katika eneo la kuombewa ndio unaotupelekea kwenda kwa manabii wa maji na mafuta na kupoteza muda huko. Kanaani Bible Church tutakufundisha neno, lakini tutakuombea pia. Mshike jirani yako muulize utakuja na wangapi wakati wa ufunguzi. Basi baada ya machache haya tuinamishe vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tumekusanyika chini ya hema hii ya Kanaani Dar es Salaam kusikia kutoka kwako. Utufunike sasa saa hii ya kumega mkate, adui ashindwe, kazi za giza zishindwe, na Mungu tutangulie kipekee tunapoenda kumega mkate katika jina la Yesu. Uwe mwalimu katikati yetu, utwae ya Kristo na kutujuza habari katika jina la Yesu. Amen. Somo letu tunalojifunza lina kichwa akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako.
Akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako. Tunasoma Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3. Zaburi 103 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Tuseme wote, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Biblia inazungumza habari ya kusamehewa na kuponywa. Vitu hivi ni pacha. Vitu hivi ni pacha. Mungu hakuna jambo gumu kwake linalomshinda. Anaweza kuponya, anaweza kuokoa, anaweza kututoa katika shida za aina yeyote. Lakini anazungumza wazi kwamba ukisamehewa dhambi ndio unapona nini? Magonjwa. Mwanadamu alipoumbwa hakuwa na maradhi yoyote. Adamu na Hawa walikuwa na afya tele. Adamu na Hawa walikuwa na uwezo wa kuitii sauti ya Mungu. Lakini walipoacha kwenda katika kweli, wakamsikiliza shetani na uongo wake. Shetani aliwaonyesha faida, kuwaonyesha hasara, kwamba mkimwasi Mungu mtakuwa na maisha haya, mtakuwa na akili kama Mungu. Anatumia lugha tu ya uongo, wale wakafikiri labda ni kweli. Mwisho alipojaribu maneno ya Ibilisi yaliwaletea hasara kubwa sana. Wakafukuzwa mahali pazuri, mahali pa amani, mahali pa afya, mahali palipo patakatifu, wakafukuzwa. Wakamfuata shetani mahali ambapo ni pabaya. Biblia inasema Yesu akamwambia, mtakula kwa jasho, mtapata tabu sana mpaka mtakaporudi katika ardhi mlikotoka. Shetani aliyewadanganya anawacheka. Naongea na watu. Shetani aliyewadanganya anafanya nini? Anawacheka, hayuko tena. Maisha yakawa magumu upande wao, matatizo yakaanza upande wao, mpaka leo tunapozaliwa wote tuko chini ya matatizo haya. Lakini kwa sababu ya kutokutii maneno ya Mungu. Amen. Wana wa Israeli baadaye Mungu akafanya taifa. Baada ya kuasi wote akatuacha, tumemfuata shetani, tukawa na mizimu na mapepo na majini na magonjwa. Mungu akatuacha, tukawa tunaabudu sanamu, tunaabudu miti, tunaabudu mawe. Yesu akatuacha, tukafata dini za baba zetu kwenye miti mikavu huko. Mungu akatuacha. Baadaye akamtoa Ibrahimu, akamuita Ibrahimu kutoka kwa dini ya baba yake na mama yake. Akamwambia Ibrahimu, nimekuchagua wewe utengeneze taifa kutoka kwako. Kwa hiyo toka kwenye dini ya baba yako na mama yako, achana na dini, njoo, alafu mimi nitakufanya wewe kuwa taifa. Nitakubariki na nitaonyesha nguvu zangu kwako, utakuwa kama sempo. Ibrahimu alipoitika wito, Ibrahimu akawa na maisha mazuri sana. Ibrahimu akabarikiwa sana. Hata leo anaitwa baba wa imani. Maisha yake yote Ibrahimu alikuwa mazuri sana alipotii, alipomkubali Mungu na kumtii. Hebu angalia kidogo kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 15. Mwanzo Sura ile ya 15. Labda tupate picha. Sura ya 12. Mwanzo 12, utasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Mwanzo 12:1 mpaka 4. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mimi nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tuseme wote, basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Naongea na watu hapa. Ibrahimu aliposikia wito akaitika. Ibrahimu aliposikia Mungu anamwamuru akaitika. Akaenda kama Yesu alivyo muamuru. Akaacha dini ya babake, akaacha mizimu ya kwao, akaacha desturi za kwao, akatoka. Babake alimwacha na dhehebu lake, mamake alimwacha na dhehebu lake, ndugu zake wote akawacha, akaitii sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Na Mungu alipoona mtu huyo amemtii, akambariki. Ibrahimu akabarikiwa, akawa na maisha mazuri, akawa wanaomlaani wakalaaniwa. Ibrahimu akaishi miaka yote mpaka uzeeni akiwa na afya. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Alitii sauti ya Mungu. Ibrahimu akazaa kizazi kikaitwa Waisraeli. Kizazi kile kilikuwa ni kizazi cha Mungu, ni taifa la Mungu. Mungu alifanya miujiza katikati yao, Mungu akatembea katikati yao, Mungu akaenda nao, akafanya mambo makubwa ambayo haya huwezi kuyaona katika mataifa mengine yote. Kwa hiyo Mungu akawa amelibariki taifa lile tu, mpaka leo dunia nzima inalitaja ni taifa la Israeli, ni taifa la Mungu. Wanaogopa. Walijaribu kuwashambulia wa Misri, Waarabu, mpaka leo, mpaka miaka ya 50 na kitu hivi, 60 na kitu, Waarabu walijikusanya miaka kadhaa kujaribu kuwashambulia hawa, ikashindikana. Mpaka leo kila wanaowalaani wa Israeli wanalaaniwa. Mpaka leo ni taifa la huko nyuma. Kabla ya sisi, Mungu aliwabariki sana. Kulikuwa mataifa na wapiga vita, Mungu akawabariki sana. Kadri walivyotii neno la Mungu ndivyo Mungu alivyozidi kufanya nini? Kuwabariki. Lakini wakati wa enzi zao, kuna wakati hawakusikia maneno ya Mungu, walimwasi Mungu. Wakaona kukaa kwenye neno la Mungu, kuacha pombe, kuacha sigara, kuacha uzinzi, kuacha hivi, kukaa kwenye maneno ya Mungu hivi inachosha. Sisi Bwana tunataka na sisi tuwe huru. Kumbuka mataifa mengine yalikuwa huru, ila Mungu aliowaita aliwapa sheria: usiue, usizini, usiibe, usitukane na kadhalika. Mkitunza agano hili, mimi nami nitawabariki. Sasa wale waliotii walibarikiwa, ila waliona inachosha, wakamwambia, wakaona mataifa wako huru, wanalewa, wanazini, sisi mbona tukaekae hapa? Wakamwasi Mungu, wakawa wanakataa maneno ya Mungu. Mungu akawaacha. Alipowaacha akawatia katika mikono ya watu wawatese. Kwa hiyo kuteseka kwa watu hawa wa Israeli kulitokana na wao kukumwasi nani? Angalia kitabu cha Waamuzi. Hii ni picha nzuri sana hapa inayoonyesha sababu zinatoka wapi. Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Biblia inasema hivi katika mstari ule wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Mikono ya Midiani ilikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia mashimo yaliyo milimani na mapango na hizo ngome. Amen. Wamemwasi Bwana, wakakataa kukaa kwenye njia za Bwana. Bwana akawaachia maadui wakawashughulikia, wakawa na maisha magumu, wakachimba mashimo, wakajificha humo, ngano zao zikachukuliwa, maisha yao yakawa magumu, wakawa na maisha magumu sana baada ya kumwacha nani? Angalia tena kitabu cha Waamuzi hiyo hiyo sura ile, sura ya 4 mstari wa kwanza. Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyewatawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi, na mataifa yalikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Hivi naongea na watu hapa? Walipata mateso kwa sababu gani? Mtu mmoja anijibu upande huu. Mtu mmoja anijibu upande huu. Yes. Dada pale. Walitenda nini? Maovu. Kwa hiyo Mungu akawatia mikononi mwa mfalme huyu anaitwa nani? Yabini, mfalme wa Kanaani. Akawatesa, akawaumiza, wakawa na maisha magumu. Sababu tu wamemwacha Bwana. Amen. Waisraeli wakalia, lakini walijua kwamba tukishikwa na shida na matatizo, tukimrudia Mungu, Mungu naye anatusamehe. Ndio hilo linalozungumzwa katika mstari wetu wa kwanza, akusamehe maovu yako, akuponya. Mungu akitusamehe anatuponya, anatuondolea maradhi haya. Kwa hiyo ujue dhambi zinakufanya upate shida. Unaporudi kwa Mungu, Mungu ana uwezo wa kukusamehe kwanza na kukuponya. Kwa hiyo Waisraeli walichokifanya baada ya kuona hali ni ngumu sana, kila walipokuwa wakifanya dhambi walirudi kwa Mungu wao, wakaomba, wakatubu na Mungu akawasamehe. Angalia sura ya 3 mstari wa 7. 3:7. Wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana. Tuseme wote, nao wakamsahau Bwana Mungu wao. Wamemwacha Mungu na kuwatumikia mabahari, Mastoreth na kadhalika. Kwa hiyo hasira Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushani Rishathaimu mfalme Mesopotamia. Na wana wa Israeli wakamtumikia Kushani Rishathaimu muda wa miaka 8. Tuseme mstari wa 9. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, sema mpaka hapo, Bwana akawainulia wana wa Israeli muokozi. Amina. Amina. Hawa walipomlingana Bwana, Mungu akawainulia muokozi. Walipomkataa Bwana, akawatia mikononi mwa Rishathaimu, akatia mikononi mwa Yabini mfalme wa Kanaani, akawatia mikononi mwa matatizo. Lakini walipomlingana Bwana, akawasamehe maovu yao, akawapigania dhidi ya maadui zao. Amen. Kwa hiyo leo mwanadamu lazima ujue hiki. Tunapofanya dhambi, matatizo yanaanzia hapo. General cause of sickness is sin. Chanzo kikubwa cha maradhi ni nini? Ni dhambi.
Tunapofanya dhambi ndio maradhi na matatizo huja kwetu. Lakini kama tukitubu dhambi zile dhambi, tukampa Mungu maisha yetu, Mungu anatusamehe, anatuponya na magonjwa yetu. Sio swala la kunywa mafuta. Kanyaga maji. Kanyaga mafuta, unywe maji. Utubu dhambi kabisa. Haleluya. Sasa watu wanaacha njia ya Mungu sahihi, wanadanganywa na manabii wa uongo. Hawaambiwi habari ya dhambi zao, hawaambiwi sababu ya mateso yao, wao wanapewa tu maji. Nunua mafuta, nunua maji. Kwa hiyo kanisa wanafanya biashara. Mtumishi anakuwa anajua ni kinyume kabisa, lakini anafanya biashara, anawaonea kwa kuwanyang'anya pesa yao, kwa kumuona mchungaji 300,000. Mtu mmoja ananiambia sema, yani baba, huko watu wanalipa hela nyingi sana kumleta mchungaji kwako, yule huyo wa maji akuombee nyumba yako, biashara yako, utamleta kwa 400,000, 300,000. Yameandikwa wapi kibibilia? Hamna. Na wale wachungaji hawawaambii watu tatizo ni dhambi, hawasemi. Wanaambia ukija hapa maji yanaponya, maji yanaokoa, yani uje uone nguvu ya maji. Leo nimeona nimesikia mtu anasema uone maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu yana kazi gani? Wana akili. Na kama wewe hujui Biblia unaona kweli maji yametoka ubavuni mwa watu wanaibiwa. Kama yametoka ubavuni mwa Yesu, sawa. Alisema myauze? Alisema myauze? Leo wanauza. Leo wanauza. Na watu hawaambiwi kwamba tatizo ni dhambi. Acha ulevi, acha uzinifu, acha uongo, acha wigi na mikorogo. Hawaambiwi acha makeup za aina yote. Hawaambiwi. Kwa hiyo ibilisi anaendelea kuwatesa tu, wachawi wanaingia na kutoka. Maji hayawezi kumzuia mchawi, mafuta hayawezi kumzuia mchawi. Na ndio maana unapotumia hivi vitu hivi maradhi hayaishi. Tangu utumie wewe ni shahidi mpaka leo, hali yako ni mbaya kuliko mwanzo. Kama ulikuwa na biashara umefunga. Maji hayaondoi mateso yetu. Tunapotubu dhambi, Biblia inasema akusamee maovu yako, akuponya. Kwa njia ni rahisi, sio swala la mimi kukuwekea mikono, ni kulisikia neno ukalielewa. Mimi kazi yangu ni kukufundisha hili hapa. Ili usamehewe dhambi, Biblia inasema akusamee maovu yako, akuponya. Sasa kama bado unataka kuendelea na sigara, hata nikikuombea hutapona. Unataka kuendelea na ugoro, nikikuombea hutapona. Unataka kuendelea na uongo na vitu vingine, nikikuombea hutapona. Unataka kuendelea na mikorogo, nikikuombea huwezi ukafanikiwa. Amen. Vitu hivi Mungu alivyotuumba, hakutuumba na mikorogo. Wala Mungu atengenezi mikorogo. Wala sio ni product kutoka mbinguni. Hiyo ni production ya adui. Amen. Mungu anataka tukae, alishatengeneza akamaliza. Mweupe mweupe na mweusi, mzungu mzungu na muhindi muhindi, kamaliza. Hizo ndio sample alizozileta duniani kuishine. Lakini sasa leo ukianza kubadilisha mwili wako, na wachungaji wanasema jipambe, hakuna shida, hawana mbingu. Mwisho wake maradhi, matatizo, wachawi wanapata nafasi, magonjwa, unaanza kulia, naumwa na shida, kuna vitu vinikandamiza, naona usiku na majini, mchungaji, mtumishi wa Mungu niombee na kile. Ukija kanisa kama hili la Kanaani, nitakufundisha hivi: akusamee maovu yako, akuponya maradhi yako. Ndio. Sikufundishi habari ya maji hapa kwamba nina bidhaa hapa, nimeenda kununua chupa za mafuta nimeweka na mawe, nina mchele na matunda. Hapana. Nakufundisha Biblia na uponyaji ni bure. Lakini uamue kutubu dhambi kwa kumaanisha umrudie Mungu wako. Naongea na watu hapa. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo Sio swala la niombee, ni kuijua kweli. Na ukitubu dhambi ni rahisi tu, utashangaa maradhi, magonjwa yote yana. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, watu wangu wameponywa jeraha zao kwa juu juu, lakini bado shina likaliko ndani. Unajua ukitaka mti usiote unakata mzizi, lakini kama ukiukata juu utaonekana haupo, lakini swala la muda utafanya nini? Kwa hiyo wakikudanganya tunakuombea na kupa maji, unaona kama nafuu, wanakudanganya, mzizi utaota tena. Lakini ukitaka upone completely, ng'oa mizizi ya dhambi. Ndio. Mshike jirani yako mwambie, hey neighbor. Rudia tena, sema hey neighbor. Do you understand? Amen. Unatakiwa kufanya nini? Acha dhambi tu, utapona. Hata ingekuwa ugonjwa gani, utapona. Angalia, huyu binti umemlea, amekuwa, umemsomesha, maliza form 6, akawa mtu mzima sasa, yuko na afya kwa babake na mamake. Anatoka, anamuona kijana amesuka manywele, sijui kasuka vichwa, kaweka eleni, kavaa modo, alafu anasema bibi binti, nakupenda sana, unanivutia mno. Kamdanganya danganya huyu we aliyekuwa ametii vizuri ana afya, kamdanganya danganya we, kalala naye, kamwachia maradhi ya ukimwi. Yale maradhi yamesababishwa na Mungu? Yamesababishwa na nani? Huyu kutokuitii amri ya Mungu. Hatimaye wazazi wanahangaika naye, na yeye mwenyewe afya yake inaisha, anaharisha, anapata shida, na chakula kingi, tumbo lina nguruma, kila hivi purr, anaanza kujuta, mawe purr, nifanyeje? Umeyatoa wapi? Umekataa kutii amri ya Mungu. Amen. Laiti ungetii ukakaa kwa babako na mamako, haya yote ulionayo leo yasingekupata. Ni kweli? Ni kweli? Kwa hiyo ili upone lazima urudi kwa Yesu, umlingane Mungu, utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Mungu anakuachilia uzima. Kwa hiyo Ibilisi alichofanya ni kuwashawishi tu, ni kukuonyesha kitu. Mtu anaibiwaje? Miaka ya nyuma watu walikuwa wanauza sana dhahabu Kariakoo pale, sehemu zingine huko. Alafu na wezi nao wakajua watu wa shamba wanatoka huko Shinyanga wana dhahabu za kutosha, wana nini? Anamwambia ha, tunafanya biashara hapa. Alafu anamwambia tuna dhahabu safi hapa hii, imetengenezwa kama, lakini imepakwa tu rangi ya dhahabu. Unaiona hii ni pure gold, na hii unaipata bei yake hii, hizo za kwako nini? Yeye amekuja na mabonge mabonge, anasema ah, hivi takataka hivi hivi. Sasa hivi watu wanataka ambayo imesha kuwa imetengenezwa kama hii, ukipeleka hii thamani yake inazidi. Anamdanganya huyu kwa sababu ametoka kijijini Shinyanga, hajui aina ya madini yanafanyaje na thamani yake hajui. Mara moja wanampa chupa, wanachukua vitu vile vyenye kagawa mwenyewe kwa sababu ya ujinga tu. Wale wakishamaliza kukupa chupa wanapotea mtaa ule, uwaoni tena. Ukipeleka kwa muhusika anayejua vitu kucheki ni fake. Kilio cha mtu mzima unakisikia Kariakoo. Miaka hiyo nimeibiwa, utamuuliza nani? Amen. Lakini kwa mtu anayejua madini huwezi ukamwibia. Anayajua fika ruby ni hipi, anajua ni tanzanite ni hipi, anajua almasi ni ipi. Kwa tendo tu la kumuonyesha ameshajua huyu ni tapeli. Hata hujaenda mbali, anajua huyu ni. Wakati umejipanga, una suti yako, una tai yako, unasema nikimwingia baba leo ninamwibia leo. Una madawa yako huko ya mganga wa kienyeji, leo nitamwibia.
Tendo tu la kuzungumza ukamuonyesha, anajua huyu ni ana ufahamu wa kutosha juu ya yale madini. Ndio maana Biblia inasema na sisi tukiwa na ufahamu wa kutosha juu ya neno, tutawajua wahubiri wakianza, leo naenda kupokea, leo iko nguvu ya maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu. Unajua hao ni matapeli. Amen. Ukiwasikia unajua huyu ni. Lakini kwa mtu asiyejua, akisikia mtu ananguruma, leo unaenda kumuona Bwana, yako maji hapa nimeyaleta, yalitoka ubavuni mwa Yesu, nimekuletea mahali hapa, iko nguvu ya Mungu katika maji. Anasema haleluya. Umeibiwa. Umefanya nini? Una ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo unafikiri naye ni mhubiri, unafikiri naye ni mtu wa Mungu, lakini yuko pale kukuibia. Anajua kabisa hapa hawa watu kuwaibia hawa lazima niwatishe. Iko mikosi mwanangu ninaiona inakuandama. Ziko balaa zimetoka mwaka ule, naenda kutabiri, naenda kuona. Hebu nifumbe macho, naona mwaka ule, mwaka ule. Kuna mtu hapa anaitwa J J J J. Jina lake linaanza na J. Kwa sababu una maarifa na hawa jamaa wanakuibia. Mama we pale njoo mbele. Mungu amekuona ulishara baba shira. Ukishasikia lugha kama hizo unajua umeibiwa. Na njoo mbele hapa. Mama anakuja, unaitwa J J J J J Jennifer. Ndio baba. Ndio baba. Umeniona? Naona katika roho. Mwaka jana ulifiwa na mmeo. Ndio baba, ndio baba. Ukisikia hivyo unajua ni tekniki za kukuibia tu. Unasema mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote huyu. Huyu ni kwa sema ndio, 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 ndio. Ninaona. Na sasa una shida ya watoto wako wanakusumbua. Baba, baba, baba. Yo, asante Yesu, asante Yesu. Kuna watu wako wanasema yes, yes, sema nabii. Ana watendakazi wake pembeni huko. Na baadaye anasema matatizo hataishia hapo. Naona tufani nyekundu nyuma yako. Naona una mikosi mama. Charlie. Charlie. Unadondoka na magonjwa yako, unanyanyuka na magonjwa yako. Sema msogeze hapa tena. Puh! Chini. Utatoa utoi? Ukisha kukula mieleka na mitatu minne, anakwambia kuna unahitaji mafuta. Mafuta. Hii mafuta maalum yanatoka Uingereza. Yameandikwa, utaona picha yangu pale. Mafuta yale yatakuponya mikosi yote. Utanunua ununui? Wakati mwingine 1,500,000 na utazitoa. Ile mieleko uliyokukula pale ni mchezo. Utatoa 1,500,000. Utakopa. Maisha yako yataendelea kuwa mazito kwa manabii hao, kwa sababu kila siku utaenda utaambiwa hiki, utaambiwa kile. Mwisho hata kama ulikuwa na duka linafilisika. Wengi mimi nimekutana nao wamefilisika. Wanasema wanaleta dawa ya kunyanyua miradi yao, wanafilisika. Anakuwa na maisha mazito mazito, hela inaisha, anakopa nakopa, biashara zinakufa. Nataka nikwambie, mwizi hayuko kukusaidia wewe. Hata akisema nipe mzigo nikusaidie, mwizi hayuko kukusaidia, yuko kukuibia. Lakini ujinga katika hii ndio inasababisha tuibiwe mara kwa. Sasa tujifunze neno. Neno la Mungu linasema hivi, mmepewa bure, toeni. Miujiza yote ni bure. That is namba moja. Lakini mbili, huwezi ukapona kama bado unafanya dhambi. Lazima uache kabisa. Biblia inasema akusamee maovu yako, akuponya. Kwa hiyo ukilitii ni neno la Mungu, maradhi yako mtumishi wa Mungu ataomba tu, pokea kwa jina la baraka zitakuja kwako. Lakini kama hutaki hivyo, unataka tu kumuona mchungaji niwekee mikono, mimi nikwambie wazi, naweza kuweka mikono na miguu na usipone.
Lazima uache nini? Ndio neno la Mungu lisemavyo. Angalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Amini, Kutoka 23, Kutoka 23, Kutoka 23. Tumepata Kutoka 23 mstari ule wa 20 mpaka mstari wa 26. Sikiliza maneno ya Mungu haya. Unapokuja kwenye kanisa kama hili, uje na daftari na peni, unoti vifungu ambavyo vitakusaidia ili uwe mjuzi wa kujua aina za madini. Mtu akiyaleta tu unajua huyu ni tapeli, haya sio ya kweli. Na mwizi akiona umemgundua, anakaa hapo mara moja, hata kama upo Ubungo pale, anakimbia na kujificha kwenye msitu wa watu. Lakini ujinga katika eneo hili, kutokujua aina za watu wanavyoiba, ni rahisi sana kuibiwa. Nyakati za nyuma kulikuwa na kipindi kinaitwa kwenye TV, nimekisahau jina lake, lakini kilikuwa kinaonyesha mbinu za matapeli Dar es Salaam. Kinaitwaje kile? Bongo Dar es Salaam. Kile kipindi jamaa walikuwa wanaonyesha mbinu za watu wanavyoiba, na kile sasa kikawafungua watu wengi sana vijijini, kila mahali, wakawa wamejua Bongo ni mahali pa hatari. Kila mtu akija hapa anashuka ameangalia mzigo wake. Kikawa kinaonyesha, kinafichua maovu mengi sana ya wezi, ya watu kadha wa kadha. Watu wakaelimika ile mambo ya kuachia mizigo, kujua kila mtu anakupenda, karibu. Mjini hakuna mtu anayekukaribisha kama umjui. Ukiona amekuchangamkia, karibu sana, tulionana sehemu gani bwana? Miaka ile. Yaani anaongea mwenyewe, anajibu. Unajua huyu ni mwizi. Juzi hapa ameibiwa mtu hapa Ubungo pale, anatoka Tanga. Alikaribishwa tu, oh, karibu sana bwana. We mimi ninamtafuta mchungaji Robert, ni mchungaji Robert. Okay. Robert yule Robert namfahamu. Na mimi ni mtumishi. Na mimi ni mtumishi. Umekutana na mtumishi mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ili bwana akajua amekutana na mtu atakayemsaidia. Lakini sio mtumishi kabisa, ni tapeli wa nani tu pale wa Ubungo. Mimi ni mtumishi wa Bwana Yesu asifiwe. Umefika mahali sahihi. Mtu akitembea na Mungu Bwana anakutana na watu wa Mungu wenzake. Yule bwana akaamini kabisa kabisa kabisa. Akampa hela amkatie ticket, ambia okay. Sasa uko sehemu gani? Niko ninaelekea Kunduchi Tegeta pale, amesema nishuke kituo cha JKT. Okay, sasa acha tukatie ticket, kila kitu acha hapa, tutakusaidia. Hebu nipe niongee na mchungaji wako. Nikapokea simu hapo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umekutana na mtumishi mwenzako hapa. Haraka haraka hata sijamuuliza, sijafanya, nisema sasa huyu mtu saa 9 gari itampitia hapo, saa 9 kamili. Sijahoji, sijafanya chochote, simu ikafanya nini? Ikakata, kwamba tayari nimeshaongea na mchungaji, mambo safi. Watu wanakuwa na maneno mengi sana. Kama usipoangalia unafunikwa funikwa pesa pesa pesa, wanakuibia. Yule bwana alipomaliza akahakikishiwa hivyo, katoa hela zote kampa yule bwana. Sema akampeleka. Ofisi yangu ni hapa. Ofisi sio ya kwake. Ni ya watu wengine kabisa, hajulikani ofisi yangu ya. Ukija wewe uliza hapa. Hey, kama umetoka kijijini unaonyeshwa na ofisi. Utakataa? Utakataa? Mtu anaingia ofisini anamwambia hii hapa. Baada ya muda anakuja anamwambia wewe umeibiwa tayari. Hakuna vitu kama hivyo. Huyu bwana hamna cha unamfahamu. Simu yake anapiga ipatikane. Kaibiwa hivyo, akija hapa kanisani kaibiwa hivyo. Karudi tena ndio amekuja kujua kwamba nimefanya nini. Hawa wanakuwa na maneno mengi kwa sababu ni watu hawajui mbinu zao. Na ibilisi kama usipojua huwezi kujua mchungaji wa kweli ni yupi na wa uongo ni. Mradi tu unasikia wanasema Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mchungaji wa Mungu ni wa Mungu. Wako wachungaji matapeli. Amen. Hawana habari za kukuambia maisha yako ya mbinguni ya baadaye. Hawajali kabisa.
Wala hawazungumzii habari ya motoni, habari ya mbingu, hawajui, hawazungumzii. Hawakuelezi kwamba ukifanya dhambi mwisho wake utaenda motoni. Haya maisha yetu ni ya muda. Baada ya maisha haya yako maisha mengine, iko jehanamu, iko mbingu. Namna kuingia mbinguni ni kutubu dhambi kwa kumaanisha kuacha. Acha mikorogo, acha wizi, acha mke wa pili. Ubaki sawa sawa hapa. Na kama unaendelea na dhambi, iko jehanamu. Watumishi wa uongo hawazungumzii haya. Amen. Watazungumzia baraka tu. Tabarikiwa leo, tainuliwa leo, Mungu atakupa. Si ndicho unachotaka? Si unataka kubarikiwa? Si unataka hela? Si unataka maisha yako yabadilike? Wanapita mule mule, na wewe lazima uibiwe. Na leo kuna watu wengi wanaosema Bwana asifiwe wameibiwa. Amen. Wamewekwa kwenye ofisi ambazo si za kwao. Anakwambia hii ni ofisi yangu. Ameshachukua, anasema kaa hapo, nakuja sasa hivi. Utamuona. Unakaa kwenye ofisi ya watu wengine. Jua linakupiga hapo. Ukija kuuliza, ukija kujua umeibiwa. Na leo kuna watu wamekaa kwenye makanisa, lakini sio makanisa ya kumuona Yesu. Wako kwenye ofisi ya watu wengine. Jua likichwa wanashangaa wako jehanamu ya moto. Toka hapo leo. Toka hapo leo. 23:20 mpaka 26. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali ndipo kutengenezea. Jitunze, tuseme wote, jitunze mbele yake. Muisikize sauti yake, wala msimtie kisilani. Ndiyo maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Tuseme wote mstari wa 22. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Unasikia? Mwe mnajifunza neno kama hili, mnaliandika, linakaa, likishakaa ili moyoni likakaa, hutaibiwa na tapeli yoyote wa kiroho. Amen. Kama unavyoona katika mwili tuna matapeli wa kiroho, na rohoni kuna matapeli wa kiroho. Katika dunia tuna matapeli wa kimwili, na katika roho tuna matapeli wa. Hawatufundishi neno na kutupeleka mbinguni. Linaonekana Biblia inahubiriwa hii, lakini inageuzwa, inahubiriwa baraka tu. Na watu wanakaa hapo miaka nenda miaka rudi, wanatumika, kumbe wako kwenye ofisi za watu. Mwisho wa siku utajikuta giza limeingia na unaenda jehanamu ya moto. Toka hapo. Tuendelee mstari wa 25. 22, 25. Anasema hivi. Amini 22, 25. 20 na ngapi? 23. 22, 23 mstari wa tunasoma wapi bwana? 22, 23, sio? Sawa. Labda tuturuke tu twende 25. Na tuseme wote tena, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, katika jina la Yesu. Hili neno la Mungu. Ukitii sauti ya Mungu ukamtumikia, manake ukitii unamtumikia. Unamtumikia, unakubali kutoa mali zako, unawahi kanisani kufagia, ukiingia kanisani uingii tu kama tajiri, unaingia kama mtumishi, unapiga makofi, unaimba, unamtumikia. Tukiambiwa tuna kazi ya kufanya tunaenda wote. Kwa nini Mungu asikuhudumie? Atakuponya, Atakutunza, atabariki kazi ya mikono yako, atabariki chakula chako, atabariki shughuli zako za mikono, kama unauza duka, kama unauza mandazi, kama unauza mitumba, kama unafanya kampuni yoyote, Mungu ataibariki kwa sababu wewe ni mtumishi wake. Amen. Lakini mtu anataka kufundisha hii neno la Mungu, anakuambia ukanyage mafuta. Yesu atusaidie. Kwa hiyo kama unamtumikia Mungu, ataondoa ugonjwa katikati yako. Nami nitaondoa ugonjwa katikati, nitakuwa mtesi wa adui zako, mtesi wa wale wanaokutesa. Kwa sababu Mungu anawajua wanaokuibia ni wapi, wanaokuroga ni wapi, wanaogea dukani kwako na biashara zako ni akina nani, anawajua. Wanaoenda kuroga usiku ni akina nani. Kuna watu hawalali kila siku, wako saa 8 saa 9 wako barabarani. Kuna watu ni washirikina masaa 24 kwa waganga tu wao. Biashara zake zote ni uganga, kila kitu ni uganga, ni madawa, ni madawa, ni madawa. Leo anaogea nyumba hii, kesho amekaa uchi pale, kesho anatembea uchi. Wao wako radhi kufanya chochote kile. Watu kama wakiona unafanikiwa, unaendelea, roho zinawauma. Lazima watafute, badala watafute wabarikiwe kama wewe, wanatafuta wakuroge. Ni kweli? Ndio alivyo shetani. Yaani badala aone fulani kafanikiwa nilikuwa naye, ngoja na mimi nitie bidii, anatafuta kukuroga. Kwa hiyo anaenda kwa waganga, analipa hela ili wewe usifanikiwe. Anaweza kuwa ndugu yetu, mwanafamilia, jirani yetu anayetujua, anayeona tunakaanga nyama, anayeturoga tokagi mbali. Hawezi kutoka Kigoma akaja akakuroga akujui. Ni mtu anayekuona unakaanga nyama, yeye anakula dagaa. Lazima afanye nini? Akuroge. Anayekuona unavaa unapendeza ndio anayekuroga. Anayeona mtoto wako anafaulu shuleni ndiye anaenda kuwaloga kwamba mtoto wake hata kama amesoma amefanikiwa hata kusaidia ngo. Na akisema hivyo inakuwa hivyo. Mtoto anasoma na kazi, ajui babake, ajui mamake, anakutukana tu, ni vurugu tu, anakuharibia mtoto. Mtoto anakuwa jeuri ndani ya nyumba, unabaki unalia na mtoto wako uliyemzaa. Mtoto wangu umeingiwa nini wewe? Unapiga na kupiga. Mtoto alibadiliki, lakini kachezewa. Wewe sasa kwa kutokujua unaendelea tu kushangilia, namshukuru Mungu, jana nimeuza mauzo ya jana. Yesu. Kuna mtu anacheka na wewe lakini hapendi vile ulivyo. Kwa nini wewe kila siku ndio ulewe tu, ndio unatupa kadi tu, unaoza watoto? Leo kadi hii, kesho kadi ile. Mimi watoto wangu wamekaa tu hawaolewi. Nitakushughulikia. Ni kweli? Nitakushughulikia. Anayekuchukia huwa ni watu wanaotufahamu, ndio wanaotutengeneza kazi. Sasa njia rahisi, okokeni. Kaeni kwa Yesu. Tembea na Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Amen. Ibilisi hawezi kukuroga ukiwa ndani ya Yesu, hawezi kukuroga ukiwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo anachokifanya, anakuvuta utoke nje ya, anakuonyesha vitu feki. Mkorogo, unauona huu? Dada ulivyo mzuri hivi, ulivyo na shape, ungekuwa unajua kuvaa, lakini hujui kuvaa, mango yako marefu hayo, nani atakuona? Ungekuwa unajua kuvaa, Mungu alivyokuumba. We! Huyu naye anavutika. Sikiliza. Huyu naye anavutika kwa kuambiwa hivyo. Anasema ungejua kuvaa, iko nguo hii, kesho nikupeleke sokoni. Ameacha nguo zake ndefu, amevaa nguo kaacha mapaja yote nje. Alafu ni watu wanaume psi psi. Anasema unaona, umeingia sokoni sasa. Anakuangamiza huyo. Ukishaingia sokoni huko kunakoitwa sokoni, maradhi, ibilisi atakushambulia. Amen. Wachawi watakuwa na nguvu juu yako. Mapepo yatakuwa na nguvu. Kwa hiyo ndio unaweza kuona aliyeokoka naye anaweza kushambuliwa. Mwingine anasema sasa nimeokoka, mbona ninakuwa na matatizo haya? Ndio. Waisraeli walikuwa ni watu wa Mungu, walishambuliwa kwa sababu waliacha njia ya Mungu. Kwa hiyo ibilisi naye akishatuvuta nje ya wokovu, ni rahisi kurogwa na kuvamiwa na wachawi na kuota mandoto machafu kwa sababu tumemwacha Mungu. Anakuonyesha wigi. Unaona hizi wigi hizi? Dada, hivi ulivyo jamani, nywele zako kipilipili, hata upendezi. Wewe unaweka wigi bwana unapoingia kwenye ofisi za watu jamani. Hebu angalia ilivyo kukupendeza. Nijaribu.
Ukilijaribu wigi ukaa kwenye kioo unaonekana yeye, lakini ndio hivyo. Ukimwacha Mungu ukaweka malighafi zingine, Biblia inasema yes, yule bwana tayari ameingia kwenye mtego, kakamate. Sasa tumpendeze Bwana, tukae kama Mungu alivyo. Mtu anayetega mtego wa ndege, wa samaki, anatega alafu anakaa mbali kidogo. Amen. Anasubiri mawindo yake yatakuwaje. Ni kweli? Anakaa mbali kidogo. Anakuja anachungulia. Anakuja anachungulia. Akiona tayari umekuja na tamaa zako umeingia, anasema tayari. Anakuja spidi sana. Anakamata kanga wake, ndege wake, hawezi tena kupaa mabawa, akifanya hivi anakamata kwenye ulimbo. Kichwa akifanya hivi kinakamata, unamkuta amekaa hivi. Alichobakisha ni macho tu. Ni kweli? Ibilisi likewise. Hivyo hivyo. Anatuvuta, anaweka ulimbo. Unakuta mtu amesha nasa, ana nyusi bandia, ameng'oa nyusi zake, ameweka mkaa hapa. Ametoa midomo, ameweka marangi yanafanana kama nyama ya ng'ombe ya buchani. Ametoa makucha yake, ameweka ya ndege. Ametoa kila kitu, amenasa, amebakia kichwa tu. Kote ni vya bandia. Ameng'oa matiti, ameweka plastiki. Ameng'oa makalio, amejazia vitu vingine. Yaani hata alikobakia hapapo ni macho tu. Ibilisi anamwambia kamata yule tayari. Amen. Lakini tukitaka tusiumwe, tusishambuliwe, tukae ndani ya Mungu. Anakuwa adui wa adui zako, mtesi wa wale wanaokutesa. Mtu akienda kwa mganga kukuroga, anaweza akaenda kabisa akasema naomba unitajie fulani hapa. Mganga akapiga matunguli, ukaonekana kwenye maji, kwenye karai, lakini urogeki. Kila anamwambia choma, maana mganga anakuambia uue wewe mwenyewe. Choma. Ukinyanyua sindano hivi, yule mtu anaweza kutoka kwenye karai na maji akamwagika, akakimbia. Hey! Mganga anasema nifanyeje sasa? Huyu ni wapi? Fanya hivi. Hey! Wewe huko ukiendelea kuomba tu, Baba katika jina la Yesu asante, kwa sababu utakuwa mtesi wa hao wanaonitesa. Tazama yote ambaye anaenda kunitesa, Bwana upambana naye kwa jina la Yesu. Ukisema jina la Yesu, lile chungu lile linalipuka lote, bu. Mganga Amen. Mganga na mteja wake wanakimbia wote. Sema usiniletee watu, hawa watu ni hatari kabisa. Usiwalete hapa tena. Yale madawa yanawarudia. Anaweza akapewa akadanganywa, maana mganga naye ni mshenzi. Anaweza kumdanganya, chukua tayari mambo yameenda vizuri. Akija kuyaweka kwako hayafanyi kazi. Anaogea hapo kwenye duka lako, anatawaza hapo, alafu anapangusa pangusa na makalio kwenye frame za milango. Usiogope. Wewe ukija asubuhi tu ukiweka mguu wako unasema kwa jina la, unaingia ndani. Unashangaa wateja wote wanakuja pale. Anafikiri kesho anakaa pembeni kuangalia. Ni mmelalaje? Salama. Ah, mjambo, bye. Dogo mwambie Juliet, ni Joynet. Namsalimia, lakini ndio amekuroga ila anakuchekea sana. Anakaa pembeni. Alafu anaangalia, je, wateja watakuja hawaji? Anashangaa tu. Nipe hiki, nipe kile. Anasaga meno. Sasa tena wanakuja. Yeye anakaa dukani kwake, hauzi toka asubuhi mpaka akija mtu kununua, ananunua wembe wa shilingi 100. Lakini 20,000 10 analeta. Unajua Yesu, nimeshinda kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ndio. Haleluya. Ukae ndani ya ukiwa ndani ya Yesu, Ibilisi hawezi kukushambulia. Ni sawa sawa na kuchukua senene ukawaweka ndani ya chupa. Kuku hawezi akawala hata afanyeje. Kila akijaribu kugonga anaumia yeye. Piga anaumia yeye.
Wewe uko salama na ukiwa ndani ya chupa umezingirwa hivyo, wala usiogope kugonga kwa kuku. Hata kusogelea. Atashindwa. Amen. Atagonga, atagonga, mwisho akichoka anafanya nini? Wewe uko ndani ya chupa, uko salama salimini. Sasa wako watu wako ndani ya chupa lakini ni waoga. Kuku akigonga yeye mawe na kufa. Kwa mwisho anafungua chupa, anatoka, analiwa vizuri. Kumbe kaa kwenye chupa tu, achana na kugonga kwa huyo mtu. Akigonga unacheka tu. Akigonga unafanya nini? Unacheka tu. Mwisho anagonga mdomo unaumia, anaondoka. Naongea na watu? Kaa ndani ya maradhi yako yataondoka kwako. Usipokaa ndani ya Yesu utazunguka na manabii wako wa uongo mpaka utakufa. Na ugonjwa uliokupata utakuua. Na mikosi yako itaongezeka. Kaa ndani ya Yesu. Acha dhambi, maanisha kuokoka, uende mbinguni katika jina la Yesu. Hapo ulipo simama juu kwa miguu yako. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Nimo ndani ya Yesu nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu sema nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu.
Naburudika.
Oh, ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu
naburudika,
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
oh, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika,
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
oh, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, mimi yeah.
Ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Oh, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu Hakuna kutapeliwa, niko ndani ya Yesu mimi naburudika, nimo
Ndani ya Yesu naburudika, ndani ya Yesu naburudika, ndani ya Yesu naburudika, ndani ya Yesu naburudika,
mimi, yeah. Oh, mimi nimo, oh, naburudika, nimo ndani ya Yesu napata raha, nimo ndani ya Yesu napata raha, nipo ndani ya Yesu napata raha, nipo ndani ya Yesu naburudika, nimo, oh,
ndani ya Yesu naburudika, ndani ya Yesu naburudika.
oh, naburudika.
Njoo mbele za Yesu, mwambie Bwana asante kwa neno ambalo nimelisikia mahali hapa. Hakika Mungu umenifungua, kuna kitu nimeokota asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, nipe neema niweze kuyatendea kazi hapa, niweze kuyatendea kazi haya, ili niuone mkono wa Bwana uwe adui juu ya adui zangu na mtesi wa wale wanitesao. Paza sauti yako. Mwambie Yesu asante kwa maneno haya. Unipe neema Bwana, unifunike Bwana. Adui zangu wawe ni adui zako, adui zangu wawe ni adui zako Yesu. Wakija kwa njia moja watawanyike kwa njia saba. Endelea kumwomba Yesu, endelea kumwomba Yesu, endelea kumwomba Mungu.
Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Sema Yesu, Yesu, Yesu uponyaye. Come on, imba. Yesu uponyaye. Imba tena Yesu. Uponyaye. Rudia tena kwa mara nyingine, sema Yesu.
Oh, sema Yesu, wewe ni Yesu, jina lako ni Yesu, uponyaye. Imba Yesu, yeah. Jina lako ni Yesu, jina lapita majina yote, yeah. Uponyaye, oh, sema Yesu, yeah. Jina lenye uweza na mamlaka, jina lipitalo majina yote, uponyaye, uponyaye.
Amen. Unapoimba wimbo huu kwa nguvu, umefumba macho, Yesu anapenya. Anaonekana kwako, unamwambia Yesu, unaweza kuliko maradhi niliyo nayo, unaweza kuliko magonjwa niliyo nayo, unaweza kuliko chochote. Mungu, leo unapigana na maadui zangu leo. Come on, endelea kuimba.
Imba Yesu, yeah. Yeah. Yeah, Yesu, yeah. Uponyaye, oh. Tunakuita Yesu, jina lako ni jema, limeinuliwa juu Yesu, uponyaye. Imba Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, uponyaye, uponyaye. Sema Bwana Yesu, there is no one like you, Lord. Yeah. We call you uponyaye, tunakuita Yesu, oh Yesu, jina lako limehimidiwa, uponyaye, uponyaye, uponyaye.
Weka mikono yako juu mbele za Yesu, alafu sema maneno haya, sema Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, midomo yangu michafu, sifai mbele zako, nisamehe leo, nisamehe leo, ninatubu, nifanye mtoto wako, niokoe, nikutumikie. Asante kwa wokovu, katika jina la Yesu. Imba Yesu.
Yesu, imba Bwana Yesu. Sema Yesu. Uponyaye, tunakuita Yesu. Jina limehimidiwa juu kuliko majina yote. Uponyaye. Mwambie tena Bwana Yesu, tunakuita we, ni wewe mfalme uponyaye magonjwa yetu.
Ponyaye. Chukua mikono yako ibandike juu ya kichwa chako. Ninaomba sasa hivi mara baada ya maombi utafanya zoezi hapa mbele. Weka mikono juu ya kichwa chako, na kama una maradhi, unaumwa, una shida, ibilisi amekuonea, unaweza kuwa mtendakazi, unaweza kuwa kiongozi, lakini una jambo lako linakusumbua. Leo Yesu kabla ya ufunguzi anataka aseme nawe. Leo Yesu kabla ya ufunguzi anataka aondoe kile kinachokusumbua, kinachokusibu rohoni mwako. Weka mikono yako kichwani mwako, alafu piga hatua mbele hapa kama una shida yote ya maombi. Sogea mbele hapa. Endelea kuimba Yesu wakati unajongelea mbele.
Yesu, Yesu,
Sogea mbele nikuombee.
Yesu uponyaye.
Sogelea madhabahu nikuombee.
Imba Yesu, Yesu, imba Yesu, oh Yesu uponyaye. Imba Yesu, oh Yesu,
Yeah.
oh Yesu uponyaye. Mwambie Bwana tena Yesu, niwe Bwana. We call your holy name. Uponyaye. Tunakuita Yesu, wewe mtakatifu, mtakatifu, wewe mtakatifu Bwana wetu, uponyaye, uponyaye.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, watu hao wamekuja kwako na shida ambazo hazina mfumbuzi juu ya maisha yao. Wana maradhi, wana sukari, wana mikono imepooza, wana vichwa vibovu, miguu mibovu. Hawalali usiku kwa sababu ya magonjwa na matatizo ya mandoto machafu. Wengine wameolewa na majini, wameoa majini. Wamekuwa na shida za biashara na kazi. Tazama maisha ya watu ambao wamekuja kwako, wanaamini Yesu. Yesu unaweza leo kuwaponya na kuondolea maradhi haya. Wamekuwa na shida ambazo hawana watoto, wamekaa kwenye ndoa hawajazaa. Wamekuwa ni watu ambao hawana waume wala wachumba. Oh Yesu, oh Yesu, Yesu, Yesu uponyaye. Yesu yuko hapa.
Yuko hapa. Yesu yuko hapa kutembea kwako.
Yesu uponyaye.
Yesu yuko hapa.
Imba Yesu,
Yesu.
imba Yesu, Yesu tunakuita
Yesu. Yesu.
uponyaye, imba Yesu, oh Yesu ni wewe, imba Yesu.
Oh. Amen. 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 Sikiliza. Mungu ameona kilio chako. Kama mkulima anaweza kung'oa magugu shambani yakatoka, Yesu leo anang'oa maradhi ulio nayo. Sasa hivi tutashangaa Mungu amekuponya na kukuinua. Yale magumu unayoyapitia leo ni mwisho wa magumu hayo. Kilio unacholia leo ni mwisho wa kilio hicho. Oh, Yesu ameshuka, malaika zake wako mahali hapa. Akusamee maovu yako, akuponya maradhi yako. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, watu hawa Mungu wapokee uzima kutoka kwako. Watu wa Mungu wakafunguliwe maradhi walio nayo. Kuna vitu vinawatesa ingawa wanatembea, lakini wamebeba mzigo mzito. Watue mizigo hii Bwana. Watue mizigo hii Yesu. Hata Bwana, ondoa kila maradhi katikati yao. Ondoa kila ugonjwa katikati yao. Ondoa pressure. Ondoa sukari katikati yao. Ondoa kipanda uso. Ondoa maradhi yanayoandama. Kwa mkono wako ulio hodari yang'oe kama mkulima anavyong'oa magugu. Yatoke ndani ya watu. Baada ya leo watu wakawe huru kupoza kwa namna yoyote. Mateso ya Mungu yang'olewe leo. Tunayang'oa. Tunayang'oa. Mapepo toka. Toka majini. Toka uchawi. Toka uchawi. Toka kazi za giza. Achia matumbo hayo. Achia moyo huu. Achia watu hao. Toka majini. Toka majini. Toka mapepo.
Toka, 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 moto, choma, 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 choma,
Toka nguvu za giza. Toka majini. Moto wa Yesu. Choma. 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 Choma.
choma, choma, choma,
Choma. Choma. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
choma, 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 choma.
Kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
Amen.
Sema mimi ni mzima. Ruka ruka namna hii. Nyanyuka, ruka ruka, tembea. Kama huwezi kutembea, tembea. Kama huwezi kutembea, tembea. Nyanyuka uende, toka kwenye kiti chako. Toka kwenye godoro lako. Ruka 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 namna hii. Tembea tembea tembea. Sema
Napokea mimi muujiza wangu, mataifa yote wakujue Bwana.
maana yote
Napokea mimi muujiza mataifa yote wakujue Bwana.
yako.
Napokea mimi muujiza wangu, mataifa yote kujue Bwana.
Tembea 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 tembea.
Napokea mimi muujiza wangu, mataifa yote wakujue
Oh, mataifa yote, mataifa yote,
Wakujue Bwana. Wakujue Bwana.
ya kwamba umeniponya, ya kwamba umeniponya, ya kwamba unasikia
Wakujue Bwana. Wakujue Bwana. Wakujue Bwana.
na unajibu maombi.
Wakujue
Oh, kujua wewe,
Tembea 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 tembea.
Wakujue Bwana.
kwa kujua wewe,
Wakujue Bwana.
kujue Bwana, kujue Bwana.
Wakujue Wakujue Bwana.
Napokea mimi muujiza, mataifa yote wakujue Bwana.
Tia zoezi, tia zoezi.
Napokea mimi muujiza wa mataifa yote wakujue.
Mataifa yote
Mataifa yote,
Wakujue Bwana,
mataifa yote, ya kwamba unaniponya, ya kwamba unatuponya,
wakujue Bwana, wakujue Bwana, wakujue Bwana,
wakujue Bwana,
wakujue Bwana,
wakujue wewe,
wakujue Bwana,
wakujue
wakujue Bwana,
aya,
wakujue Bwana,
ya kwamba wewe mponyaji,
wakujue Bwana,
wakujue Yesu.
wakujue Bwana.
Jue Bwana. Naam. Mzee wangu hapa, unatoka wapi?
Naam.
Unatokea wapi wewe?
Natokea Kigoma.
Kigoma. Sogea kidogo ili umkate. Kigoma.
Wilaya Kasulu.
Kasulu. Una tatizo gani wewe mzee?
Macho.
Uoni?
Sioni.
Na kingine?
Yaani ilianza kuuma jicho moja. Baada ya jicho moja likaingia lile lingine.
Okay.
Likaingia na lingine likaugua tena la pili.
Okay.
Ndio.
Tatizo lako ni macho tu?
Ni macho.
Tu. Tu.
Maana kuna vitu vinatembea tembea machoni humu.
Vinatembea kwenye macho.
Kwa mfano vinazunguka.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Havikutokea tena kuzunguka.
Kuzunguka vimeacha. Jamani, makofi na vigelegele. Haleluya. Vile vilikuwa vinachoma choma vimeondoka. Vile vilikuwa vinachoma choma vimeondoka.
Vimeondoka. Kuona kwenye sijaona bado.
Hujaona kabisa. Mimi unioni hapa.
Sikuoni.
Unioni?
Na kule waliniambia hivi wakati nimepelekwa kule, nimetolewa kule nani wilaya Kasulu, kaniambia wanipeleke nani hapo wanisafishe.
Umeenda kule?
Sijaenda bado.
Unangoja nini sasa?
Sasa bado wananisumbua.
Haya, ngoja nikuombee wakati unafanya taratibu za kwenda. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya baba huyu. Unafungua kila mateso, vitu vyote vinavyochoma kwenye macho na kazi za giza zihame. Magugu yang'oke. Uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Mpitishe huko, mpitishe huko kwa sababu kuna waya nyingi sana. Naam, tunaendelea. Endelea, operation inaendelea kufanya kazi. Jina lako nani?
Catherine.
Catherine.
Ndio.
Unakaa wapi?
Nakaa Afrikana.
Afrikana. Tatizo gani Catherine? Naona umekuja mbele umedondoka hapa.
Ndoto chafu, majini mahaba hivyo.
Ndoto chafu.
Ndio.
Ni kama umelala na majini, kama umeolewa na majini.
Kama nimeolewa na majini.
Neno umelisikia?
Nimelisikia.
Leo umelisikia.
Nimelisikia kabisa.
Umeamua leo.
Nimeamua toka mwanzo.
Basi ndoto zitaondoka. Ukiamua tu kukaa na Yesu na ndoto ufanye nini?
Tunaondoka.
Baba, katika jina la Yesu naomba juu ya Catherine, mapepo na nguvu za giza zihame. Yesu umesema utakuwa adui juu ya adui zake na mtese wale wanaomtesa. Tangu sasa naamuru mapepo na ndoto chafu zikome kwa Catherine katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Enenda na uzima wako. Utaniletea ripoti hapa tena. Dada, jina lako nani?
Naitwa Godlive Yohana.
Godeliva Yohana, kutoka wapi?
Yohana. Natoka Balinasari. Balinasari.
Balinasa liko wapi? Balinasa liko wapi?
Tegeta, maeneo ya kule jeshini ya.
Tegeta, jeshini. Ndio, umesema unaitwa nani?
Godlive.
Godeliva, ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa na tatizo la muda mrefu, yani koo linakuwa linakauka mara kwa mara na kupiga chafya. Asa ukinywa maji kama usiku unaona kama ndo aweni, unapata aweni kidogo. Nishaenda hospitali kama mara tatu, nikichekiwa naambiwa nina allergy, ila waseme ni allergy ya nini. Nikipewa dawa zile nikimeza pua yani zinakuwa zinabana sana kama una mafua, afu haziponi. Na usiku sometimes mguu unakuwa unakaza sana, ila naamini baada ya maombi nimepona kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Mikono inakaza.
Mikono yenyewe iko vizuri.
Iko vizuri saizi na miguu imefunguka, umefunguka.
Ndio. Umefunguka.
Baada ya maombi uko free.
Ndio.
Unayo furaha?
Amani kabisa.
Amani ya Yesu.
Amina.
Amina. Amani ya Bwana ikufunike katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na furaha yako. Dada, naona ulikuwa unapiga kelele. Tatizo nini?
Naitwa Faith William.
Mi kwa kweli nakuaga na matatizo ya familia. Mi na mume wangu tunakuaga hatuna maelewano mpaka kufika hapa, yani nilikuwa sina imani hata kidogo, lakini mpaka sasa yani najihisi kumsamehe tu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unakaa wapi?
Nakaa hapo chini tu, jirani, sio mbali.
Jirani tu. Kwa hiyo kunakuwa na mafarakano katika ndoa ya kutosha.
Ndiyo, ndiyo,
Lakini baada ya neno hapo umeona usamehe.
nimeona tu nisamehe.
Amen. Na Mungu akusamehe.
Amin,
Akuondolee ile mizigo.
amin,
Baada ya sasa endelea kukazana hapa, mmeo atakuja kwako. Na yale yanayofarakanisha Yesu atayafukuza kabisa.
amin,
Kwa hiyo yale ya ndoa ukiwa nayo utaniletea ofisini tuzungumze.
amin, amin,
Alafu tutaona namna gani kuendelea kukuombea. Wewe unakuja hapa mara kwa mara. Yesu akufunike, akupe haja ya moyo wako leo. Kilio chako achukue mizigo, akupe amani na furaha, aondoe kile kinachokutesa rohoni, au achukue kutoka kwako, akukabidhi amani na furaha ipitayo akili zote, iwe juu yako katika jina la Yesu.
amen.
Mmeo anaitwa nani?
Anaitwa Demestus Sasali, ndo aliyefanya wiring kanisa.
Ndio alifanya wiring kanisa hapa. Chinga. Bwana asante kwa mama huyo amekuja kumuombea mume wake. Mfunike kwa damu ya Yesu na zile roho ambazo zimeingia katika familia ya Demestus zishindwe. Umfunike na amani anayotoka nayo hapa dada ienee katika nyumba yake. Mume wake arudi kabisa na kuomba, na pale ambapo kuna mafarakano mahali pake tunapanda amani katika jina la Yesu.
Amen.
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 Usikose Jumatano. Yesu yuko hapa. Usikose kuwaleta wageni tarehe ngapi? Lakini ukishaombewa hivi, endelea tena kurudi. Jumatano rudi, Jumapili rudi. Unajua hata ukipewa dawa kuna dozi unapewa 7 mara 2, 2 mara 7 kwa wiki. Sasa ukiwa unatoka aonekane, saa daktari anataka akupe dawa, unakuta ile dawa uliyomeza itakupa nafuu ya siku moja, baadaye magonjwa yatakurudia. Usikose hapa kuendelea kupokea dozi katika jina la Yesu. Kumbuka maombi ni bure tu, ni swala la wewe tu kukanyaga, kutembea, kupanda gari, kufika hapa. Kama walivyopona wengine unawasikia, na wewe ni zamu yako. Na wewe utasimama ushuhudie magonjwa sugu, mazizo sugu, ndoa yako utairudisha tena kwako katika jina la Yesu. Jumatano tuna ibada hapa, usikose mapema sana, watendakazi tuwepo hata kila mmoja. Tutakuwa tunafanya maandalizi ya mwishoni kabla ya kukaribisha wageni. Wewe uliyesali hapa leo kwa mara ya kwanza, wakati wa ufunguzi wewe ni mwenyeji. Unatakiwa kuhudumu kuwahudumia wengine. Mshike jirani yako mwambie wewe ni mwenyeji. Sawa sawa. Sasa vile vile wale walioweka nadhiri kwa ajili ya kazi inayoendelea, hakikisha unaondoa nadhiri yako kwa Mama Masawe mara tu baada ya sasa. Usiondoke na nadhiri ya Bwana hiyo. Tumefika kwenye kilele, wiki ijayo ni kilele. Kila mmoja aondoe nadhiri yake iende ifanye kazi ya Bwana. Haleluya. Basi kabla ya kusimama juu ni wakati